Maana kama kuna chochote ambacho kimepata damage kwenye mwili wako wa Mungu, kuanzia sasa hivi atahuisha hiyo sehemu. Kama Yesu amefufuka na ushahidi ni kwamba Roho yuko ndani yetu, kwa ushahidi huo huo, every damaged organ shall be revived in the name of Jesus. Kila kiungo kilichoharibika kinarudi katika jina la Yesu, kinakaa kwenye sehemu yake. Kile ambacho madaktari wamesema kuna sehemu kwenye uti wa mgongo imeharibika, kuna sehemu kwenye masikio yameharibika, kuna sehemu kwenye jicho imeharibika. The Spirit of God can do creative miracles. It can create what is not there. Inaweza kukiumba ambacho hakuwepo pale kikawepo. Nimeshuhudia kwa macho yangu mtu mwenye mguu mfupi ukiwa mrefu sana mwingine, ukarudi chap, ukakaa sawa na mwingine. Maana yake nguvu za Mungu zinaweza kucreate seli ambazo hazikuwepo. Hata kama wamekuambia una kiasi kidogo cha damu, sijui white blood, red blood cell, whatever atakavyosema, Roho wa Mungu anaweza akaleta an adequate amount, kiasi kinachohitajika. Mara kwenye bone marrow, kwenye mfupa, wanasema kule mfupa ule kile sijui kwenye bone marrow sijui haipo ya kutosha, haitengenezi nini. The Spirit of God can put it there. Anaweza akaweka pale akarudisha bone marrow ambayo haikuwepo ikawepo. Na usijilaumu kwamba hii ni kwa sababu nilikuwa nakula vibaya zamani. Ya, sababu ya uponyaji ni kwa sababu tunapata magonjwa kwa kufanya vibaya. Kwa kuna watu wengine ambao wamepata magonjwa kwa sababu hawakula vizuri. Wanasema ni kwa sababu nimekula vibaya. Yes, lakini still Mungu anaweza kukuponya. Hawezi kusema huu ugonjwa ni kwa sababu ulikunywa hiki sana. No. Unajua kuna watu wamepata magonjwa kwa sababu walikunywa pombe sana, walivuta bangi sana, walifanya kwa hiyo baada ya kuchukua uponyaji wanajilaumu. Ndugu yangu, kujilaumu hakujawahi kukuponya. Put it away. Ni kweli kuna magonjwa yanatoka kwa sababu ya uzembe. Yes, ndio maana unahitaji nini? Muujiza. Kwa nini miujiza? Kwa sababu system za ulimwengu ziko corrupt.